Naam. Habari gani ndugu msikilizaji wa chaneli yako pendwa kabisa, chaneli ambayo inazungumzia siasa na kutoa taarifa za siasa zilizokuwa na uhakika.
This is a moment I've been dreaming of my whole life.
Naam, karibu. Mimi nipo kwa ajili ya kukusomea taarifa hizo za siasa kuanzia mwanzo hadi mwisho.
We got a long ride ahead, need to leave in no time.
Usiache kusubscribe katika alama nyekundu ya hapo chini ili uweze kupata taarifa zetu kila siku na taarifa hizi kila siku.
Holding the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Bonyeza alama nyekundu iliyokuwa chini ya video hiyo.
Running for I'll be if there is nothing there. Feel adventurous,
Kiongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, waziri ambaye anafanya kazi yake kwa ubidii, waziri ambaye alikuwa na urafiki wa karibu kabisa na John Pombe Magufuli.
when I'm with you. That's how I do. We are gonna run the night away. We are nothing like you. I wanna
Baada ya John Pombe Magufuli ameweza kuungana na mama pia na kuendelea kuichapa kazi yake. Waziri huyo pindi ambapo kiongozi anaonesha kutokuwa na mwelekeo, basi humfunza. Waziri Kassim Majaliwa amechukizwa na kitendo cha Paul Makonda kuweza kuzungumza zungumza hovyo kama siyo kiongozi. Hivyo ametoa onyo kubwa kwa kiongozi Paul Makonda ili aweze kufuata protocol wakati wanapozungumza,
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
kwa sababu siasa inakuhitaji kuzungumza vizuri na wananchi. Hivyo kauli nzuri kwa wananchi zitawatia moyo ili waendelee kufanya kazi, ili waendelee kutuchagua kila siku, hasa kuelekea kwenye kipindi hiki cha uchaguzi.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself.
Pia Kassim Majaliwa ameweza kuzungumzia uchaguzi unaoenda kufanyika tarehe 27 ya mwezi wa 11 na kuwaambia watu wasiache kuingia katika chaguzi hizo kwa kupiga kura ili kumpata kiongozi bora katika serikali yao.
Maybe the thunder won't.
Kwa uhakika zaidi, usiache kusubscribe kwenye alama nyekundu ya hapo chini ili niendelee kukupa taarifa hizi kila siku.